Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman ameiagiza Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kushirikiana na Shirika la Biashara la Taifa ZSTC kuimarisha uzalishaji na soko la karafuu. Akizungumza katika kikao na wadau pamoja na wakulima wa zao la karafuu kwa lengo la kuelezea mwelekeo mpya wa serikali katika kuimarisha biashara ya karafuu katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Othman amesema kukosekana kwa utaratibu huo kwa muda mrefu ndio kinachosababisha kukosa karafuu zenye kiwango, uzalishaji mdogo pamoja na kupoteza soko la zao hilo duniani.
Na katika huu mwelekeo mpya ndio moja katika jambo ambalo linahitaji kurekebishwa katika uchumaji wenyewe wa karafuu. Sisi mamlaka za kusimamia zao la karafuu, Wizara ya Kilimo, ZSTC, tunatia mkono wetu kiasi gani, tunatoa mchango gani katika kuhakikisha zile karafuu zenyewe zinachumwa kwa utaratibu ambao unahakikisha quality control. Sasa hilo ni jambo hatuwezi kuendelea na utaratibu huo. Unamsubiri kule kituoni aje akuletee karafuu ambazo si nzuri, umwambia. Sasa haiwezekani. Kama wewe ni serikali umejipa jukumu la kusimamia quality control, lazima uanze pale karafuu inapotoka.
Akizungumzia juu ya mashamba ya eka, Mheshimiwa Othman amewataka watendaji wa wizara hiyo kufuata sheria na taratibu zilizowekwa na serikali katika ufuatiliaji wa mashamba hayo ili kuondosha matatizo yanayoibuka na kupoteza nguvu za wakulima hao.
Kwa hivyo katika hili mimi nasema tutakwenda kushauriana, utatoka mwongozo rasmi wa namna ya kuliendea, lakini kwa sasa hivi sioni sababu na tutakuwa tunafanya makosa kuendelea kukodisha mashamba ambayo yalikuwa mikononi mwa watu namna hii. Suala kama anamiliki ana waraka hana waraka, muhimu ni kwamba amekuwa akilimiliki, amekuwa akilishughulikia mpaka hapo utakapotoka huu mwongozo. Na mwongozo of course wa kwanza, nashukuru hiyo kazi iliyoanza kufanywa kuya identify, kuyapima, lakini ukitoka usitoke tena waraka wa eka, utoke waraka kwa mujibu wa sheria zilizopo. Nadhani tunafahamia, kwa mujibu wa sheria zilizopo, zile ambazo zina mizozo baina ya wananchi wenyewe. Hii nadhani ndio mambo ya kuwasaidia wananchi wakaondoka kwenye hii mizozo. Lakini hii ambayo ina mizozo baina ya serikali na wananchi, hapana sababu ya serikali kuwa na mzozo na mwananchi. Tumeshakuwa na muda wa kutosha, hatukuyasimamia au tumeyasimamia kwa namna tumesikia ripoti za Baraza la Wawakilishi kwamba mambo haya hatukuyasimamia kwa uadilifu.
Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Dr. Sudi Nahodha Hassan amesema wizara hiyo ina mpango wa kufanya utafiti juu ya miche ya mikarafuu inayotolewa na serikali ili kuondosha tatizo lililopo la kutodumu kwa miche hiyo, jambo linalorudisha nyuma juhudi za wakulima katika shughuli zao.
Kwanza, suala la utafiti wa miche, nasema hili tunalichukua kama mlivyotuagiza, ili tufanye utafiti na kuona ni nini kinachosababisha kwamba mche ukifika miaka 5 ukianza kuzaa basi unakufa. Hili tunalichukua na tunalifanyia kazi.
Wadau mbalimbali wa karafuu wameiomba serikali kuondoshwa kwa wanunuzi wa karafuu mbichi pamoja na kupata taaluma, jambo litakaloongeza ufanisi katika kilimo cha zao la karafuu.
Kwa wale wanaotupasishia aaminiwe, na akishaamua kama hii ni grade fulani, usiwe na mtu mwingine wa kumwambia bwana, vipi, mbona umepasisha namba 1 wakati hii ni namba 2, ni wastani. Naomba hilo tujitahidi, tuwaamini wale.
Wa karafuu za wizi ni wale wanaonunua karafuu mbichi, kwa sababu mwizi huyu haibi karafuu kavu. Hakuna mwizi ambaye anaanika karafuu kavu. Mwizi anaiba, anauza mbichi kwa kupata faida ya mara moja. Sasa tungeshauri serikali ya mikoa yote hii miwili kwamba tuchukue hatua, tuwaite masheha wetu, tuchukue hatua juu ya jambo hili la wizi, la ununuzi wa karafuu mbichi.